900 akitumia msemo wake maarufu sana ambao unasema 900 itapendeza. Haikueleweka alikuwa akimaanisha 900 shilingi 900, dola 900 ama dola bilioni 900 ama inakuwaje, lakini yeye alikuwa akisema 900 itapendeza, lakini baadaye akashindwa kulipia asilimia 25 ambayo ilikuwa inapaswa kulipwa kwenye mnada huo, hali ambayo ilimsababisha yeye kukamatwa na kupelekwa polisi ambapo aliweza kukaa kwa takriban siku 6. Sasa jina lake limekuwa maarufu. Juzi tuliona akiwa mkoani Shinyanga akihudhuria mahafali ya chuo kimoja cha sayansi na tiba kule Kahama, ikizingatiwa kwamba yeye pia ana taaluma ya udaktari. Sasa kubwa zaidi ambalo unapaswa kulifahamu, Dr. Louis Shika hii leo amekuwa tena kwenye headlines nyingine ambapo ameweza kuingia ama kutinga jijini Mwanza akipitia uwanja wa ndege wa Mwanza na kupokelewa na makada wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kuelekea kwenye ufungaji wa kampeni za uchaguzi mdogo katika kata ya Mhandu jijini Mwanza. Yes, ameingia kwenye headlines nyingine tena, na hii ikiwa ni mfululizo wa Dr. Louis Shika kuendelea kupata jina kubwa ambalo sasa linamfanikisha yeye kuweza kupata madili mbalimbali. Tumemwona kwenye matangazo kadhaa akiweza kujitokeza, akiwemo matangazo ya nguo, matangazo ya bidhaa za simu. Tumeweza kumwona pia kwenye makampuni ya beti, haya ya michezo mbalimbali. Kwa hiyo jina la Dr. Shika linaendelea kubamba na amekuwa ni mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa Tanzania na kila mmoja akivutiwa naye. Kikubwa zaidi, watu wanafurahia jinsi ambavyo anajiamini. Mimi na wewe hatujui, lakini tunalolisubiria ni kwamba je, yale mamilioni yake ambayo anasema kwamba yako Urusi yataweza kupatikana kwa wakati ili aweze kununua zile nyumba za Lugumi? Maana jana zimekosa mnunuzi, na Dr. Louis Shika aliweza kusema kwamba ile ni bahati yake na zile nyumba lazima azilipie ili aweze kuzimiliki. Tuendelee kusubiria, lakini habari ndio hiyo. Jijini Mwanza, Dr. Louis Shika ameweza kupokelewa kwa shangwe kubwa sana katika kuelekea kwenye ule ufungaji wa kampeni za uchaguzi mdogo ambapo kura zitapigwa hapo kesho katika kata mbalimbali nchini ambazo zinafanya uchaguzi wa marudio. Hii ni nyingine tena kutoka kwenye umaarufu ambao wengi walikuwa wakimuona kama mtata na kumuita tapeli hadi kuanza kuwa milionea wa kufanya matangazo mbalimbali, lakini sasa tunamuona pia kwenye shughuli mbalimbali za kisiasa. Huyu ndo Dr. Louis Shika, tajiri mtata ambaye aliweza kuingia kwenye orodha ya kuzungumzwa zaidi nchini Tanzania, kuanzia kwenye mitandao, vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo TV, redio na magazeti, na hata mitaani kwenye vijiwe mbalimbali ikiwemo vya kahawa. Naitwa JB Pazo, endelea kuitazama BMG kwa ajili ya updates zingine.